Muungano wa taasisi za malipo ya uzeeni katika ngazi za kaunti umeelekea katika mahakama ya juu kupinga uamuzi wa mahakama ya rufani ambao unaruhusu utekelezaji wa sheria mwaka 2013 juu ya hazina ya kitaifa ya malipo ya uzeeni NSSF.
Muungano huu umetaja uamuzi uliotolewa tarehe 3 Februari mwaka 2023 kuwa kinyume cha katiba.
Hizi na habari nyingine ni katika Mizani ya Haki.
Mahakama ya Juu inatarajiwa kuwa na usemi wa mwisho wa iwapo uamuzi wa kuongeza michango kwa hazina malipo ya uzeeni NSSF unapaswa kudumishwa. Muungano wa taasisi za malipo za uzeeni katika ngazi za kaunti unahoji kwamba uamuzi wa mahakama ya rufani kuidhinisha nyongeza ya ada zinazotolewa kwa njia ya michango kwa hazina hiyo unakiuka katiba ya taifa hili. Katika rufaa yake kwa mahakama ya juu, muungano unasema sheria hiyo inahujumu mpangilio wa shughuli katika sekta ya malipo ya uzeeni hapa nchini. Wakati huo huo, mahakama ya juu imetupilia mbali rufaa iliyowasilishwa na Jimmy Wanjigi dhidi ya aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kuhusu swala la ufaafu na uteuzi wa watahiniwa wa kuwania nyadhifa za umma. Wanjigi alinyimwa idhini baada ya kukosa wafuasi wa kutosha kama inavyohitajika kisheria, kukosa kuwasilisha shahada na kwamba alikosa kuwasilisha hati ya uteuzi ya mgombea mwenzake wake.